Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana. Ni dada wa Diamond Platnumz, nadhani tunamfahamu huyu ni Esma. Esma bwana ni dada kabisa wa Diamond na yuko na Diamond tokea kipindi ambacho Diamond ndo anaanza kutoka kimziki na mpaka sasa hivi familia yao imekuwa ya kitajiri kwa kifupi tunaweza kusema hivyo, lakini Diamond ni moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana kwake, na kitu ambacho tumenotice ni kwamba mafanikio ya Diamond yamesababisha maisha yao hawa wote yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Umeona, kwa sababu wenyewe pia wanajihusisha na mambo ya biashara, kuna business ambazo wanafanya. Kama huyu Asma ni kwamba ana business zake anafanya na maduka mjini na vitu vingine kibao ambavyo anajishughulisha navyo na nyumba ambazo anapangisha. Umeona, na hiyo yote ni kutokana na influence ambayo Diamond ameiweka katika maisha yao. Umeona bwana, hata hizo biashara za Asma zinatembea kutokana na umaarufu ambao ameupata. Amekuwa na influence huyu Asma kutokana na umaarufu wa kaka yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo ile popularity ndo anaitumia pia Asma kwa ajili ya kupromote business zake na mambo yanaenda fresh kabisa. So kutokana na umaarufu huo, Asma bwana juzi hapa ameruka live, na kama unavyoelewa akiwa kama familia ya WCB, moja kwa moja akiruka live watu shazi wanakuja kutazama ana nini cha kuzungumza. Kwa hiyo Asma bwana amezungumza vitu vingi sana na mashabiki pia walikuwa wanadokeza maswali kwake ili aweze kuwajibu, na Asma alikuwa akifanya hivyo kweli, alikuwa akipewa maswali na mashabiki anajibu. Sasa katika maswali ambayo aliulizwa, mojawapo bwana aliulizwa kwamba unajua kwamba Asma ameshaolewa akaachika, sasa hivi tena akaolewa, ameolewa kama mara mbili nadhani kama sikosei, yani amekuwa akiolewa na achika, anaolewa na achika. Sasa hivi yupo na mwanaume mwingine nadhani ameshaolewa pia, kwa sasa hivi yuko kwenye mahusiano ametulia. Umeona bwana. Sasa Asma yeye kwa mujibu wa vitu ambavyo vinavyoendeleaga huko mitandaoni ni kwamba mtu yoyote akienda kumuoa Esma Platnumz, it means kwamba lazima kuwe na tofauti. Lazima kuwe na tofauti kwenye swala la kiuchumi. Unaelewa kabisa kwamba Asma familia yao imeshakuwa iko vizuri kiuchumi, financially iko stable. Kwa hiyo mwanaume ambaye anataka kwenda kumuoa Asma, mashabiki kitu cha kwanza kabisa wanachoanza kujiuliza ni kwamba je, huyo mwanaume ambaye Asma anaenda kuolewa naye ana pesa? Ana pesa kumzidi Asma mwenyewe au ana pesa au pesa hana kumzidi Asma? Umeona bwana. Kwa hiyo wanaume wengi sana huaga wanaojitokeza kwa Asma huaga wanaonekana kama vile hawana pesa kumfikia yeye mwenyewe Asma jinsi ambavyo alivyo na maisha yake. Umeona eh? Kwa hiyo wanaume wengi sana ambao Asma anaolewa nao, mashabiki wanaonaga kama vile kwamba huaga yeye amewazidi kiuchumi. Kwa hiyo kuna mtu hapa akaja akamuuliza swali kwamba je, unatamani kupata mwanaume ambaye ana pesa kama kaka yako? Hilo ndo swali ambalo aliulizwa Esma Platnumz kwamba je, anatamani kupata mwanaume mwenye pesa kama Diamond Platnumz, yani ambaye ni kaka yake. Ambapo Asma bwana ikabidi ajibu hilo swali na ameelezea kiurefu sana akiwa anadai kwamba yeye mapenzi kwanza kabisa kwake yeye sio pesa. Akiwa anataka kuingia katika mahusiano aangalii kwamba huyu mwanaume ana pesa, hapana, anaangalia tu kama anamjali, anamtosheleza, kwamba yani anaonyesha mapenzi, ana upendo wa kweli na sio vinginevyo. Aangalii pesa, kwa sababu kama ni pesa anadai kwamba Esma alishawahi kuaga na mwanaume ana pesa kupitiliza kumzidi hata Diamond, lakini alikuja akaachana naye. Sababu ambayo ilifanya yeye aachane na mwanaume mwenye pesa kumzidi Diamond ni kwamba huyo mwanaume alikuwa anamuendesha. Unajua bwana, mwanaume akiwa na, kwa mujibu wa Asma anasema kwamba mwanaume akiwa na hela anakupelekesha, anakuendesha, anakutumikisha yani. Kwa kifupi ni kwamba unakuwa unaburuzwa buruzwa kwa sababu yule mwanaume yuko na pesa, kwa hiyo anahisi kwamba ana power ya kukupelekesha yeye anavyotaka, kitu ambacho yeye Asma huaga hapendezwi nacho na kinafanyaga akose amani katika mahusiano, na mwisho wa siku anaamua kujiengua. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali ambalo aliulizwa na mashabiki zake kwamba je, anatamani kuwa na mwanaume mwenye pesa kumzidi kaka yake, yani Diamond Platnumz, yeye Asma amesema kwamba alishawahi kuwa na mwanaume wa namna hiyo, lakini hakuenjoy hayo maisha, ikabidi tu atafute, afuate moyo wake unapotaka. Na yeye pia kwenye mambo ya mahusiano, kwenye mambo ya malove dove, kwenye mambo ya mapenzi huwa hazingatii sana swala la pesa. So hapa tuko na voice, nataka umsikilize pia yeye mwenyewe Esma akiwa anaelezea Hiyo issue baada ya kuulizwa hilo swali na moja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanashuhudia live yake alivyoruka live. Mashabiki walikuwepo kibao pale wanamtazama, na katika maswali aliyoulizwa hilo ndo swali ambalo limekuwa highlighted zaidi. Amezungumzia vitu vingi sana, lakini kitu ambacho kimekuwa na uzito zaidi ambacho watu wamekipa airtime ni hiyo issue ya hilo swali ambalo aliulizwa kwamba je, hutamani kuwa na mwanaume mwenye pesa kama kaka yako? Na yeye ndo akatoa majibu. Msikilize hapa Esma mwenyewe.
Kuna mtu ananiambia hivi, hujawahi kutamani bwana mwenye pesa kama kaka yako? Labda kifupi, nilikuwaga na bwanangu ana pesa kuliko hata huyo mdogo wangu, yaani kwamba madola tunafanya kuweka kwenye begi kubwa limejaa madola, lakini pia niliachana naye kwa sababu sijawahi, mimi sipendi mwanaume kwanza. Wanaume wenye pesa wanakera, kwanza hawana mapenzi ya kweli na hana mwanamke mmoja upo, yani anachokitaka yeye ndo wewe utafanya, lakini sio wewe ufanye. Yani wewe ni utakuwa ni mtumwa wake, yani wewe kwake ni mtumwa. Sasa na kwa nini niwe mtumwa kwa mtu? Mimi nitakuwa mtumwa kwa Mwenyezi Mungu wangu tu, lakini sio mtu kwa mtu mwingine yoyote. Mpo eh? Habari ndio hiyo. Haya.
Yeah. So hicho ndicho alichokijibu Esma Platnumz baada ya kuulizwa hilo swali, na ime make headline kweli kweli. Kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz anasema kwamba alishawahi kuwa na bwana mwenye pesa, yani mwenye michele pesa kibao kumzidi hata mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz, ila akamwacha. Alikuwa ana madola hadi wanaweka mpaka kwenye magunia, lakini wakaachana kutokana na alikuwa anapelekeshwa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi. Umeona bwana, comment zimekuwa ni nyingi, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, Mamlicho anasema kwamba huyu ni mwongo, huyo bwana mwenye pesa za kuweka kwenye magunia anapata wapi? Kwa mdongo kwamba bwana, so dada yake Platnumz anamwambia nini Zuu? Mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, nyota ya watu wa maana ana bwana gani huyu mwenye nyota hiyo? Okay. Haya, kwa mtu ameandika hivyo, huyu yeye kazi yake ni kuruka na vingasti. Okay, kwa mtu amesema bwana, poleni sana na kazi, kazi kweli mnayo. Kwa mtu amesema bwana, hizi ni jitihada za kuficha tu ngoma ya Nandy na Harmonize. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kwa hiyo hata kaka yake pia hana mapenzi ya kweli kwa Zuchu. Kuna mtu amekuja kuzungumza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana hawa watoto bwana hawatuliagi kwenye ndoa, hiyo ndio shida. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema bwana, una uhakika kwamba kweli Diamond ni kaka yako? Kuna mtu hapa amekuja amecomment pia ameandika kwamba bwana, kwa hiyo mdogo wako hawa anaoruka nao wanawake zake, na maana kwamba ni watumwa kwake kwa vile yeye ana pesa, kumbe mawifi zako pia hawana makosa, maskini ya Mungu. Kuna mtu amekuja ku comment hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Esma kujibu hilo swali ambalo alikuwa ameulizwa na shabiki yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.